Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai muwazima nami pia sijambo. Leo ningependa tuangalie somo kuhusu kuandika, na leo tunaandika barua ya kirafiki. Nafikiri kila mmoja ashaiandika barua, aidha kwa mzazi. Kwa mfano kama uko katika shule ya bweni, unataka kumjulia mzazi wako hali na pia unataka kumweleza mambo muhimu ambayo yanahitajika shuleni. Kwa mfano siku ya wazazi, kwa mfano siku ya kufunga shule, ukimuomba kwa mfano akutumie pesa za matumizi shuleni, ile barua ambayo utamwandikia tunasema ni barua ya kirafiki. Kwa hivyo barua ya kirafiki ni nini? Hii ni barua ambayo tunaandikia marafiki, zetu ama wazazi. Marafiki zetu ama wazazi ama mtu mwingine yote katika jamii yako, aidha ndugu yako, dada yako, mjomba wako, ama shangazi yako, ama hata nyanya yako. Mtu yeyote yule ambaye unamwandikia ile barua tunasema ni barua ya kirafiki. Ni barua ya kirafiki ama pia inaitwa barua ya kindugu. Kuna sehemu fulani za barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki ina sehemu kadhaa ama ina mambo kadhaa ambayo unafaa kuyajua. Sehemu ya kwanza ni anwani. Anwani ni nini? Anwani ni maelezo mafupi ya mwandishi ama anayeandika ile barua. Kwa mfano kama ni wewe utaandika anwani yako ambayo huwa upande wa juu wa kulia. Huwa upande wa kulia sehemu ya juu. Kwa mfano kama hii ni karatasi yako, mahali unaandika ile barua, anwani utaiandika upande wa juu wa kulia. Hapo ndio unaandika anwani. Anwani nimesema ni maelezo kuhusu mwandishi wa ile barua. Wewe ni nani? Uko upande gani? Sanduku la posta ni wapi? Na katika mji upi? Kwa mfano unaweza andika jina lako kama vile Salma, shule ya msingi ya Pwani, sanduku la posta. Ukitaka majibu yatumwe, yatatumwa wapi? Katika sanduku la posta aidha 54 Mombasa. Huo ni mfano wa anwani. Salma Abdi, koma, shule ya msingi ya Pwani, koma, katika kila mwisho tunaweka koma, sanduku la posta 54, koma, kisha katika mji upi? Mombasa. Kwa hivyo kuna jina, anwani ina jina ya mwandishi, ina mahali yupo, kama ni shule kuna sanduku la posta, mahali atatuma ile barua, kisha kuna mji ambao anaishi. Kama ni mji, sanduku la posta 44 Nairobi, sanduku la posta 54 Kisumu, pahali popote pale upo lazima utaje. Kisha baada ya kuandika anwani unaandika tarehe. Tarehe ambayo unaandika ile barua huwa chini ya anwani, pia upande wa juu huwa chini ya tarehe 7 mwezi wa 4 2022, mwaka wa 2022. Huwa kuna tarehe, hiyo barua iliandikwa tarehe gani, unaandika chini ya anwani pia upande wa juu. Kisha baada ya hayo kuna mtajo. Sehemu ya tatu ni mtajo. Mtajo ni kama ni unamwandikia nani. Kwa mfano, kwa mpendwa mama, kama unaandikia mama yako, kwa mpendwa mama, huwa chini ya tarehe, lakini upande wa kushoto unaandika mtajo hapo, kwa mpendwa mama. Kama unamwandikia mama yako, mtajo ni kwa kuonyesha barua inamwendea nani, kwa mpendwa mama, ama kwa rafiki nimpendaye Juma, ama kwa kaka Maiko ama kwa dada fulani, kwa baba, kwa mpenzi baba yangu fulani, unamtaja kwa mpendo. Huu ni mtajo ambao hufuata baada ya kuandika tarehe. Kisha baada ya mtajo unaanza na salamu. Barua ya kindugu huanza na salamu. Lazima umsalimie, umjulie hali unayemwandikia ile barua. Kwa mfano, baada ya kuandika kwa mpendwa mama, pokea salamu nyingi kutoka kwangu, mimi ni mzima, natumai nawe pia umzima. Ama unaanza shikamoo mama, uhali gani, unaendelea vipi? Ili umuhimu wa salamu ni kumjulia hali unayemwandikia ile barua. Unataka kujua ako vipi, hali zake ni vipi. Hiyo ndio umuhimu wa salamu. Kisha ukishaanza salamu, kuna utangulizi. Utangulizi katika ile barua. Hizi ni sehemu za barua ya kirafiki. Kuna utangulizi. Ai, kama unataka kumuomba pesa, kama unataka ukishamjulia hali kisha unatanguliza ile barua. Lengo kuu la kukuandikia barua ni kukujulia hali na kukueleza jinsi ninavyoendelea katika masomo yangu. Ama pia unaweza sema lengo kuu la kukuandikia barua ni kukujulisha kwamba ninahitaji pesa fulani kwa sababu tunapanga safari ya kutembelea mjini, ya kutembea mjini pwani, ama kutembelea mbuga ya wanyama. Ama lengo kuu la kuandikia barua ni kukujulisha kwamba ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa siku fulani. Huyo ni utangulizi. Kisha baada ya utangulizi kuna mwili. Mwili sasa ni ujumbe muhimu, ule ujumbe ambao ulitaka kuupitisha. Kama ulitaka kuomba pesa lazima uelezee. Kama unataka kumwalika katika siku, kama unamwandikia rafiki yako barua, ukimwalika katika sherehe za kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, ujumbe wote utauelezea pale. Sherehe yenyewe itakuwa lini, itakuwa wapi, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi, umealika akina nani. Hiyo ujumbe wote unautoa katika mwili, katika sehemu ambayo inaitwa mwili. Ukishaanza na salamu, unamwandikia rafiki yako barua kumwalika katika sherehe yako ya kuzaliwa kwako, unamwandikia anwani, unaandika anwani yako, unaanza mji, kisha tarehe, mtajo kwa rafiki fulani, salamu, uhali gani, unaendelea aje katika masomo yako, mimi pia sijambo, mzima. Kisha pale unaanza utangulizi, ningependa kukualika katika sherehe zangu za katika siku ya kusherehekea, katika sherehe za kusherehekea siku ya kuzaliwa kwangu. Kisha unaenda kwa mwili. Sherehe yenyewe itafanyika shuleni, sherehe yenyewe itafanyika nyumbani tarehe 24 mwezi wa Aprili ama tarehe 13 mwezi wa Aprili. Sherehe yenyewe itakuwa tumeandaa vyakula vya kila aina, kutakuwa na burudani, muziki, kisha hatimaye tutamaliza shughuli kwa kukata keki. Kwa hivyo ningependa uhudhurie sherehe ile. Huu ujumbe wote unapatikana katika sehemu ya mwili. Kisha baadaye kuna hitimisho. Hitimisho ni kumalizia barua yako. Unaweza maliza kwa kutuma salamu. Ningependa upitishe salamu zangu kwa rafiki yako. Ningependa upitishe salamu zangu kwa ndugu zangu. Ningependa upitishe salamu zangu kwa fulani wa fulani. Kisha baadaye unasema ni wako mpendaye. Kisha unaandika jina lako katika hitimisho. Hizo ndizo sehemu kuu za barua ya kirafiki. Kuanza kwa anwani ambayo nimesema huo upande wa juu kulia. Kisha chini ya anwani kuna tarehe, kisha unaanza na mtajo. Ukishaanza na mtajo unatanguliza kwa salamu, kisha utangulizi kueleza lengo kuu. Utangulizi ni kueleza lengo kuu ya kuandika barua. Ukishaanza utangulizi wako unapeana sasa ujumbe muhimu katika sehemu ya mwili, kisha unamalizia wako umpendaye, kisha unaandika jina lako, jina la mwandishi. Hizo ndizo sehemu kuu za barua ya kirafiki. Nashukuru sana.